Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Daniel 6 mstari wa 16, mstari wa 16 mpaka 24. Mstari wa 16 mpaka 24. Kitabu cha Daniel 6 16 mpaka 24.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Mstari wa 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ewe mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako ewe mfalme sikukukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa amemtumainia Mungu wake. Mstari wa 24. Mfalme akaamuru, nao wakamleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Mkombozi na kubariki Bwana, kwa sababu Bwana Yesu ya asubuhi ya leo Baba umeona ya kwamba ni vizuri Baba, hata tumekuwa hapa katika nyumba yako Bwana siku ya leo, tutakase, utusaidie Bwana Yesu, utupiganie katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Baba, hata tunalisoma neno lako Mungu, naomba Bwana ukanipatie ufunuo wanao Baba, ukaweze kuwapatia usikilizaji mwema. Shetani wa usingizi ashindwe, shetani wa kila aina Bwana wa kutatiza ibada, wa kutatiza Baba wakati wa neno Baba ashindwe kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tumeomba tumeshukuru.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Danieli mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyu Danieli, maandiko yanasema ya kwamba huyu alikuwa mcha Mungu ambaye alikuwa hataki kuabudu vinyago vya mfalme. Bwana asifiwe sana. Hakuwa anataka Kuenda na taratibu za kimashetani. Lakini maandiko yanasema kwamba mfalme akakasirika. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba wakati mfalme alikuwa amekasirika, baada ya kwamba amekasirika akasema huyo huyo Danieli na ashikwe na atupwe kwenye ile tundu la simba ili ya kwamba naye aishe kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema kwamba hata wakati walikuwa wamemtupa Danieli kwenye lile tundu la simba, Mungu akafunga vinywa vya wale simba. Bwana asifiwe sana. Na mimi ninaomba Mungu mchana wa leo, yeyote ambaye amekutupa kwenye shimo ili ya kwamba uangamie na ukuliwe na simba, Mungu na afunge vinywa vya hao maadui kwa jina la Yesu Kristo. Mungu na afunge vinywa vya wachawi na waganga. Mungu afunge vinywa vya madevoli worshiper. Mungu afunge vinywa vya wote wanaoabudu mashetani, vya mashetani wote. Mungu na afunge vinywa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, ili ukaende kufanikiwa na ukaende kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu ambaye alinyamazisha maadui wa Danieli, Bwana asifiwe sana. Huyo Mungu ndiye ambaye atanyamazisha maadui wako. Huyo Mungu ndiye ambaye atanyamazisha wale wote ambao wameanza tena kuinuka na maneno juu yako. Mungu atawanyamazisha tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mungu na anyamazishe kila ukelele wote wa mashetani katika jina la Yesu Kristo. Wote wanaovizia hatua zako, wote wanaovizia mambo yako, wote wanaovizia mambo yako, kuanzia leo Mungu wa mbinguni na awanyamazishe, na awanyamazishe, na awanyamazishe. Bwana asifiwe sana. Hata kama walikuendea kwa uganga, wakakuendea kwa uchawi, wakakuendea kwa mashetani, wakaenda kwa mizimu, kuanzia leo hii Mungu na awanyamazishe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu na awanyamazishe wote wanaokuendea, wanaokuwa hawalali usiku na mchana kwa sababu ya maisha yako. Mungu na awanyamazishe kwa jina la Yesu Kristo.